Wananchi.
Unatamba kumfunga FAR Rabat, lakini ndugu zenu wamezidi kuwa wanyonge baada ya michezo yao imekuwa ni mfululizo kuto kuondoka na ushindi. Jana wametoka na vilio, wamechapika kwa goli moja, mchezo ambao mwenyewe ulishakutabiri na kusema kwamba Simba kwa Petro anaweza asichomoke. Kweli hajachomoka. Kwako mchezo ulivyoangalia, nini kimewasibu Simba?
Quality mbovu. Cha kwanza quality mbovu. Simba timu yao ina wachezaji wa kawaida tu. Wachezaji wa kawaida. Sema walikuwa wanapata bahati, wanakutana na timu zenye viwango vidogo, ndio maana walikuwa wanapata sana matokeo. Ila safari wamepata timu ambazo zinajua mpira. Timu zinajua mpira. Na huyu Petro nilikwambia mimi huyu anambomoa huyu. Sio anambomoa huyu hapa. Na huyu anampiga nje ndani, amwachi.
Amwachi.
Amwachi, yani huyu anapigwa nje ndani.
Kwa hiyo huu ni mwanzo.
Huu mwanzo tu. Yani huyu Petro akienda kule Angola huyu, Simba tu ajue tu na naye point tatu kaziacha. Labda akatafute kwa huyu Stade Malien apate hata sare kule. Ile Petro timu hatari, Petro Esperance da Tunisia. Wale hatari bro, wao wanajua mpira. Yule atoki yule pale. Na asipoangalia hata yule Esperance anakuja hapa anapiga. Wale timu yao ya kawaida sana.
Maana walikuwa wanaongea kwamba kundi la Yanga ka vitu pewe sisi afu waone tutakavyolifanya.
Ya, walikuwa wanasema kundi la Yanga aje tupewe sisi. Sasa wewe kweli unamweza FAR Rabat wale kama wewe Petro tu hivi umeshindwa hivi. Anamweza FAR Rabat yule. Wewe mechi ya Yanga na FAR Rabat bro, umeiangalia ile mwanzo mwisho. Ile mechi ile hata kama kuna mtu anakuita nje utoki.
Kwa nini?
Yaani ile mechi kuanzia mwanzo mpaka mpira unaisha kasi tu. Yaani Yanga anashambulia, wale jamaa wanashambulia.
Vita vita
Vita vita, yani afu mpira chini. Mpira juu ukienda kwa bahati mbaya, lakini angalia mechi ya jana ile pale. Wa Simba ananania na Petro. Yaani Yakubu akika mpira hapa T anobutua mbele, afu mtu anayembutulia mbele nani yule Maurice Abraham, kimo chenyewe kidogo ana futi ngapi si yule pale. Afu mpira wa juu.
ya mtu na nusu ule.
Afu jitu ambalo limekaa kule mbele kule lirefu lile mwanangu hatari lile la rasa lile. Unaenda kumweka nani Maurice Abraham si Joshua Mutale. Sasa Joshua watafungaje wale watu wale? Wachezaji wenyewe wote unaweka mbele wafupi. Wachezaji wa mbele wote wafupi, afu unategemea ashinda anashindaje?
Wafukunywe mabeki.
Hakuna, wewe sio JKT Tanzania. Sio JKT Tanzania unaenda Meja Samuel pale unashinda goli 2-1 ya mchongo unadhani wao utawafunga. Hakuna.
Kwa hiyo kusema kwamba kwa kile wanachokiongea kuhusiana na mfumo ama sababu ambazo zimefanyika pale kupitia kocha Pantev, kama wana Simba wanavyomlalamikia kocha, unafikiri kocha kwani kakosea pale?
Kocha hajakosea, ila Simba hawataki kukubali madhaifu yao. Hicho ndio Simba kinachowakosti. Simba hawataki kukubali madhaifu yao. Msimu huu Simba toka ule msimu ulioisha anacheza fainali na Berkane. Mpaka msimu huu Simba hajashinda nyumbani. Umeona bwana, mechi zake tatu zote hizi hajashinda nyumbani. Msimu huu Simba alikuwa anapata bahati anashinda ugenini. Yule Gaborone kamfungia ugenini, Nsingizini kamfungia ugenini. Hapa kote anatoa sare. Yule nani yule Berkane Zanzibar wakatoka sare. Kwa hiyo Simba msimu huu hawako vizuri nyumbani. Kwa hiyo msimu huu wasitarajie sana ile mafanikio. Kwa sababu gani? Timu yao sasa hivi kama imechoka na ina mafanikio afu kama imechoka.
Wamechoka
Mimi ndo naposhangaa sasa.
sasa hivi.
Yani Simba inavyocheza, ile mechi jana inavyocheza, unaweza kusema hii kwenye ligi labda ni mechi ya 23. Yani labda mechi ya 23 hivi. Yaani wamechoka, wachezaji wao wamechoka. Sasa sijajua wa jamaa wale si wanakulaga vitu gani ujue. Yaani wachezaji wamechoka kabisa. Yaani mechi wanacheza kama wako nyumbani.
Kwa hiyo quality ya wachezaji imeamua.
Uwezo mdogo. Ile timu wanacheza nayo ni kubwa sana. Ile timu ni kubwa.
Na Petro ni mkubwa zaidi ya Simba.
Petro bana, ile timu ni kubwa ile. Bro, ile timu ifuatilie kwanza. Ukisikiaga ile timu imetoka ile, imetolewa kwenye mashindano. Labda Mamelodi akimtoa au nani akimtoa, utasikia labda nyumbani katoka cheza katoka matokeo labda 2-2, kaenda ugenini 1-1. Nyumbani katoka 1-1, ameenda ugenini 0-0. Jamaa ndo anavotolewaga yule. Na majanti hawa. Kwa hiyo timu ni kubwa.
Timu kubwa.
Ni timu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilitarajia kile pale. Nilijua tu Simba mechi anafungwa au sare.
Lakini wanasema timu kubwa, Simba pia ni mkubwa ukiangalia nafasi ya 5 usimlinganishe na Petro ambaye Simba kamzidi.
Nafasi ya tano namba hiyo bro. Hiyo nafasi ya tano mimi mwenyewe nambomoa kila siku bwana hapa, napiga 5, napiga 2, napiga 2, napiga 1. Nafasi ya tano namba hizo. Ndio maana mimi hawa CAF kila siku niko napiga kelele, CAF watakao wabadilisha hata mfumo. Mtu unampata takwimu za pointi misimu mitano nyuma bwana, ndo mambo gani hayo? Lenki mpe bora kwenye msimu huu mmoja. Wewe mtu unamhesabia pointi misimu minne nyuma huko. Sasa utasema haya Simba unasema watano kwa ubora yani. Sasa Simba anamfikia TP Mazembe kwa ubora. TP Mazembe ana ubingwa Afrika mara 5. Alafu kwenye tano bora TP Mazembe hayupo.
Robo zimembeba kwa kutoka mbali.
Si ndio hicho ninachokwambia, TP Mazembe bingwa Afrika mara 5. Simba finali yenyewe klabu bingwa Afrika hajacheza.
Alafu kwenye renki Simba watano kuliko TP Mazembe. Naomba hizi ni namba ambazo mimi hizi namba huwa siziamini na sipendi mimi kuziamini. Kafu ni kwa haraka, Kafu wangebadilika kwenye huu mfumo. Wao wanatoa renki ndani ya msimu mmoja kama wanavyochagua lile goli bora la Mzize. Ndani ya msimu mmoja, msimu umeisha, linapigwa kura goli bora ni goli gani, mbona lilipatikana vile. Mchezaji bora anapatikana vile, MVP anapatikana vile, kocha bora anapatikana vile. Sasa hizi renki misimu mitano, point unachukua misimu mitano nyuma ya nini? Haiwezekani, mimi sizikubali hizi renki. Sizikubali. Kama yeye ni watano, yule Petro wangapi sasa?
Kwa nane.
Wa 10 si wangapi huko? Mbona sio kama popoa hapo? Si kama popoa tena nyumbani hapa hapa na mpira na ball position kazidiwa.
Lakini walikuwa wanalalamika pia mashabiki wa Yanga kwamba ile mechi mliicheza nyie.
Kuicheza kivipi yani?
Haiwezekani siri zao nyingi mnazijua, inamaanisha kwamba kuna wachezaji fulani pia.
Hawana uwezo, mechi hatujaicheza wala nini. Sisi tuko Zanzibar kule, Yanga tuko Zanzibar, wao kwa hapa Dar es Salaam. Tumechezaje mechi sasa ile?
Mwatupia kibomu.
Hamna kibomu, kibomu utamtupia nani bwana? Hamna kibomu, mabeki wenyewe kama wale wanajifunga wenyewe magoli, reflection goli. Sasa Yanga sisi tunakosa gani hapa? Haya, huyo wa Mpanzu kampiga chenga kipa, kabaki na nyavu katoa nje.
Tumchambue Mpanzu vizuri kwanza. Kiwango chake ukionaje?
Mpanzu, unajua kinachowakosi Simba kwa Mpanzu ni kitu kimoja. Na Simba ni wabishi na wataki kukubali. Asilimia kubwa wachezaji wengi sana wanaocheza wanakuja Tanzania wanaipenda Yanga Afrika. Asilimia kubwa wachezaji wengi wanakuja hapa wanaipenda Yanga. Mpanzu mapenzi yake ya dhati kabisa ni Yanga Afrika.
Mpanzu anaipenda Yanga.
Anaipenda Yanga Afrika kwa sababu Kongo kule ashaambiwa Kongo, mchezaji yote anatoka Kongo kuja Tanzania. Usipocheza Yanga Afrika wewe mpira hujui.
Kumbe
Mpanzu akili yake yote kwa Yanga Afrika. Hapo amemlazimisha, amebaki na amebaki tu hapa kwa makubaliano maalum. Yaani Mpanzu anaangalia uwezekano msimu ujao Yanga tukishamtoa mchezaji mmoja kigeni tumsajili yeye. Kwa hiyo pale wanamlazimisha acheze.
ngoja na pia ameforsiwa tu kucheza.
Anafosiwa kucheza.
Mwenyewe hataki.
Hataki, anafosiwa kucheza. Yaani Mpanzu kashawaambia viongozi wa Simba kabisa, mimi timu nayoipenda ni Yanga. Kwani Chasambi hajaongea?
Ongea.
Chasambi hajaongea?
Role model wake alimuongelea.
Chasambi hajasema role model wake nani?
Maxi.
Sasa wewe jiulize, Chasambi anacheza na wachezaji wa Simba, mwako wachezaji zaidi ya 30. Hakuna mchezaji wote wa Simba mpaka mtaje Max.
Baba kiwango cha Maxi.
Sio kiwango, yani Yanga kila wachezaji Tanzania wanaipenda kucheza Yanga Afrika. Na wewe ili ujione kama ni mchezaji bora kabisa unajua mpira, cheza Yanga Afrika.
Yaani ukitaka kujua?
Kama unataka kujua kama ni mchezaji unajua mpira wewe. Unajua mpira kwenye nchi hii, cheza Yanga Afrika. Nakwambia sikufichi. Wewe Chama sasa unajua mpira Simba yule. Sasa unajua mpira Simba yule, katengeneza jina alipokuja Yanga. Ndio yule Chama wa Simba uko unamuona wao. Kwa sababu Yanga imekuwa Yanga, kaja Yanga, daraja ya Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Chama wa Yanga alikuwa anakimbia kabisa na spidi.
Na kule Simba sasa anadengua na ndio faza kule, hakuna watu. Kaja huku ndo kakuta watu. Na watu wamemwambia wewe ile unataka watu wa Zambia wakujue wewe unajua mpira wewe. Cheza mpira Yanga Afrika, ikamate Yanga Afrika. Huwezi kuikamata Yanga Afrika afu uje tuseme mimi najua mpira nikienda Yanga nacheza, huwezi. Yani wewe uje Yanga kama una ubora mkubwa. Umeona mtu kama kina Pacome, Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki. Jana kwa mwangalia Aziz Ki pale Wydad jana usiku. Umeona? Umeona bwana, niliacha naongoza 1-0. Hiyo ndio Yanga Afrika sasa. Sasa wewe mtu kama Mpanzu yuko kule analazimika tu, wamwache tu, msimu ukiisha mwache bwana, nenda kwenye timu yako basi. Afu aje huku sisi tumbadilishe sasa. Maka ukija huku unabadilishwa kwanza.
Pacome kuna funzo lote atakuwa alitoe kweli?
Ah, Pacome brother anajua mpira ule. Yule Pacome yule kama ingewezekana yule kwenye nchi yetu yule. Yaani tungempatia, yani tungefanya kama Aziz Ki alivyofanya kwa Hamisa Mobetto.
Kwamba
Tungempatia mtu hapa amuoe.
Pacome apewe mke.
Apewe mke hapa aoe. Alafu kile kizazi atachobahatika Mwenyezi Mungu kumsaidia kuzaa na yule mwanamke yule. Kile kizazi kile kikija cha mtoto wa kiume kile kitu kilete hapa Tanzania hapa.
Kicheze Yanga tena.
Ah, tayari utakuwa tayari una damu ya mpira, ndio zetu wanavyofanya huko. Watu wanaojua jua wengi hao wanakuwa wanawatafutia watu kabisa kwa mpango wa taifa. Bwana, unamwona mchezaji huyu mchezaji mzuri bwana, sisi tunataka mtoto hapo. Taifa liendelee. Umeona bwana. Kwa mtu kama Pacome yule, tunataka tumuwai yule. Tumuwai kabisa mapema, tumtafutie mtu bwana, oa bwana hapa. Mtoto mzuri huyu hapa, oa.
Kwa makubwa anayofanya.
Kwa mambo makubwa anayofanya. Ni Pacome ni mchezaji mmoja mkubwa sana aliyewahi kuja Tanzania. Sikufichi bro. Nakwambia kweli kabisa, tuache ushabiki wa Yanga au kwa sababu naongea na Yanga nasema hivi, ndani ya mambo ya wachezaji wa kigeni hawa, hawa wachezaji wa kigeni hawa. Huyu Pacome ni mchezaji mmoja anajua mpira sana, anajua mpira sana bro.
Mchezaji yote ambaye anafikia uwezo wa Pacome.
Pacome anajua mpira bro, afu angalia nchi anotokea.
Kitu kingine kinachoniumiza mimi, Pacome anatokea Ivory Coast bro. Ivory Coast ndo katika mataifa ya Afrika Magharibi anajua mpira Ivory Coast. Afrika nzima national team wamemuita Pacome. Zuzu Afrika nzima. Wewe jiulize Afrika nzima wachezaji ambao wanacheza Ivory Coast Afrika nzima katoka Pacome peke yake, Afrika tokea Tanzania. Wewe jiulize mchezaji yukoje? Afu anamweka benchi mchezaji anayecheza Ulaya Ubelgiji. Pacome anamweka benchi mchezaji anayecheza Ulaya Ubelgiji national team. Pacome yule ni the best katika best wachezaji waliokuja Tanzania hapo yule Pacome. Usimfananishe na mchezaji yoyote yule aliyekuja Tanzania.
Lakini kinachomsibu Pacome mpaka huko timu ya taifa kuto kuitwa kila mara ni kwa
Bahati bro, kwenye maisha kuna bahati.
na uwezo wake pia umeonekana.
Nikwambie bahati, kuna wachezaji wengine bahati wanashindwa kucheza mpira Ulaya. Pacome ana bahati tu.
Hana bahati.
Ana bahati tu bro. Wewe mwenyewe kuna watu wengine umesoma nao wana madigrii lakini wanafanya kazi za kawaida. Na kuna mtu aliishia tu form 4 ana maisha makubwa na anaajiri watu. Ni bahati tu ya maisha. Na Mwenyezi Mungu akunyoshia njia yako iko huku ni huku. Pacome tu ni bahati tu. Yule jamaa anajua mpira bro.
Kwa kumalizia malizia tumeona katika timu zetu nne tumeona timu tatu tayari zimedondoka, kabakia Yanga ndo kidogo yupo vizuri, bado yupo fiti kalikiti anapambana. Yanga unaiona wapi?
Yaani mwenyewe kwanza nimesikitika kwanza. Zile mbili zingine, huyu alifungwa jana na huyu alifungwa jana sahihi huyu.
Huyu alitakiwa ile zingine mbili Singida na Azam.
Huyu alitakiwa afungwe. Yule Singida na Azam ni kidogo nimesikitika, yani nimesikitika. Nikasema labda mechi inakuja bwana, kwa kuwa narudi nyumbani Singida na Azam, Mungu awasaidie waweze kushinda. Umeona maksani ile zile timu hazina ubaya, hazina baya. Ila huyu wa jana huyu hata akifungwa hata mechi inakuja sawa tu. Kwa sababu huyu
Kwa sema haona baya. Kwa sema sio mbaya kwa zingine.
zile zingine zile timu zote nchi hii Yanga wanaitambua na wanaikubali. Timu zote.
Au kwa sababu ni wageni au?
Yani timu zote Tanzania, timu zote Yanga wanaitambua na wanaikubali na wanaipongeza. Engineer amechaguliwa kwa kiongozi wa nchi wa mambo ya mpira vilabu Afrika, vilabu vyote vimepongeza. Kasoro timu moja tu. Mzize kachaguliwa goli bora la Afrika, goli bora. TF chama cha mpira kimepongeza. Vilabu vingine vyote vimepongeza. Timu moja tu haijapongeza. Nini ile? Ni usda. Kwa hiyo timu ikifungwa ni sahihi tu, ila zile zingine wajipange warudi. Azam unajua mechi ya nyumbani hapa anaweza karudi, atacheza vizuri, atashinda. Singida ile mechi nimeiangalia vizuri, ile magoli yamefungwa mistake ya kimchezo tu. Kwa naamini Singida wakirudi nyumbani hapa watashinda, kwa sababu na uwanja wenyewe wanatumia ndio uwanja ule ambao Yanga anautumia, si Guantanamo. Watafanya vizuri.
Na Simba unamuona wapi?
Simba safari hii anatoka.
Anatoka.
Anatoka. Yani sio anaingia robo, afuzu.
Jamaa
Utakuja kunioji tena mara mwisho. Afuzu Simba. Safari hii ndio mwisho wake hii. Ila wao sio maisha kukalili, oh tunaanzaga vibaya.
Ahmed Ally mwenyewe jana anazungumza anakwambia kwamba huyu Petro ametufunga lakini kigoli kimoja, lakini hatujamalizana naye.
Sasa yeye Ahmed Ally unamwona mzima yule naye yule mwanangu eh?
Bado tunaye.
Ahmed Ally akamwambia mashabiki wa Simba hata bahari ile pale baharini pale, akamwambia mashabiki wa Simba tuvuke yale sio maji yale matope, na mashabiki wa Simba wakavuka tu. Umeona wewe Ahmed Ally unamwona vile wewe ushafungwa nyumbani 1-0, unasema goli moja, goli moja una pointi ngapi? Petro akashachukua pointi 3 tayari. Wewe unasema wewe nyumbani unaenda kule utaenda kwa Stade Malien au ukifungwa Stade Malien utaambia nini mashabiki wa Simba? Safari wale watoki, timu walizokutana nazo safari hii ngumu.
Huyo huyo Ahmed Ally.